Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Assalatu wassalamu ala rasulil Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtekea rahma na amani kiongozi wa umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake zake na masahaba zake na kila yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamua kwa kujipinda na kumfuata mpaka siku ya Kiyama. Hivyo neema kubwa aliyotujalia Allah tabaraka wa taala, tukawa kwa mara nyingine tunakutanani tena na kukusanyana katika mitandao ya kijamii kwa lengo na maksadi ya kuja kuitangaza kalmati tauhid. Hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema alizotujalia Allah tabaraka wa taala ni neema ya Uislamu. Sio ujanja wa yeyote yule wala urefu wa yeyote yule, isipokuwa hii ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tuko katika nyakati za mwisho, nafikiri sote tunaziona jinsi tunavyokwenda hivi sasa, tuko katika nyakati za mwisho, walakini mahudhui yangu ya leo nitazungumzia atakavyoniwezesha Allah tabaraka wa taala jinsi ambavyo kwamba Uislamu tunakwenda kuudhalilisha sisi wenyewe na athari zake, na ni nini jambo ambalo kwamba tunatakiwa kufanya kwa ajili ya kuzuia jambo hili kutoonekaniwa. Jambo gani hili? Hapa mjini Mombasa hivi sasa nazungumza nikiwa hapa mjini Mombasa, ambapo kwamba kuna changamoto kubwa imejitokeza. Waislamu hususan wanawake, madada zetu, wake zetu, wanawaacha misikiti, wanawaacha mashehe, wanashika njia, wanaenda kanisani kwa Pastor Ezekiel kwenda kutafuta maombi.
Kitu afanye zile shida zake,
Kwani alikuwa na shida gani?
Alikuwa yualia ovyo ovyo, yani afya yake si nzuri. Sasa hata wazazi wa kule kwetu, yani watu wa kule kwetu, nikiwaambia mimi naenda kanisani kwa Pastor Ezekiel, anasema wewe lakini ni mzima, Muislamu mzima waingia kanisani, wafuata nini kanisani? Nasema nyinyi hamjui kile kitu kiko kule, lakini mimi ndo najua. Sasa nitashiriki kila siku, nikipata fare, nikipata pesa nashiriki hapo.
Lakini tunapojaribu kufuatilia sisi kama madai kuangalia ni kitu gani walichokikosa, kwanza, jambo la kwanza, sisi Waislamu hatutaki kufanya da'wa. Ndio tatizo la kwanza ambalo kwamba linapelekea Waislamu kuenda makanisani katika kuombewa. Waislamu hawataki kufanya da'wa, Waislamu wanakwenda kuombewa makanisani. Aya inakuja ndani ya Qur'ani katika surati Al-Imran, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul ya Muhammad ya ayuha ahlal kitabu ta'ala la kalimata sawa bainana wa bainakum, ya kwamba Muhammad, waambie watu wa kitabu Mayahudi na Wakristo kwamba njooni katika neno lilo sawa baina yetu sisi na baina yenu. Neno gani hili? An la na'budu illa Allah, neno hili la kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah. Aya hii inashuka, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie Mayahudi na Wakristo. Sasa cha kushangaza tunabaki na simtofahamu, Waislamu wanakwenda makanisani, mambo haya wanayatoa wapi? Baada ya kushuka aya hii haikukawia, walitoka mapadhiri wa Katoliki kutoka Najran. Najran ni taifa linaloitwa Yemen hivi sasa. Wale mapadhiri waliungana, mapadhiri wa Katoliki, mapadhiri 70, wakasema jamani, twendeni kwa Muhammad. Muhammad kapewa amri azungumze na sisi. Wakafunga safari mapadhiri 70. Walipofika Madina Munawara, wakaja wakaonana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakawaambia masahaba, sisi tumekuja, tumetoka mbali Najran, tumekuja hapa tunahitaji kumuona Muhammadin. Kisha sahaba mmoja akatoka kumpelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wageni wako wamekuja, wametoka mbali Najran, wamekuja ya Rasulullah, walichokifuata wanakufuata wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwanza wametoka mbali wageni wangu, wapikieni chakula. Angalia kule njiani, wakati wanakuja, kila mmoja alikuwa amepanga la kwake. Miongoni wale mapadri 70, mmoja alikuwa amesema nikimuona Muhammad nitamwambia Muhammad wewe si mtume. Mwingine anasema nikimuona Muhammad nitamwambia hujataja kwenye Taurati. Mwingine anasema nikimuona Muhammad nitamwambia wewe ni shetani. Kila mmoja akapanga la kwake. Walakini walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupikiwa chakula wamekula, wakaanza kujiuliza, jamani, nabii gani anayetukaribisha vizuri kiasi hichi? Ni nabii gani muongo anayetukaribisha vizuri kiasi? Nabii gani shetani ambaye anatufanyia vizuri kiasi hichi? Kisha baadaye sahaba mmoja akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa habari kwamba tayari tushawapikia washakula. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka, nyumba ya Mtume na msikiti wake ilikuwa inaangaliana milango. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka anakuja, sahaba kafiri mmoja miongoni mwa wale mapadri mmoja ndiye aliyebahatika kuiona sura ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha alipoiona mara moja aliregesha uso wake, akawaambia wenzake, jamani, sikilizeni, huyu mtu anakuja sio mtu wa kawaida. Kwa nini?
Kwa sababu huyu mtu uso wake unang'ara, sijapata kuona mtu kama huyu. Akawaambia wenzake, sikiliza bwana, wewe umesema ukimwona Muhammad utasema ni shetani. Wewe bwana nyamaza wewe. Wewe umesema ukimwona Muhammad utasema hajataja kwenye Taurati, na wewe pia kimya. Wewe umesema ukimwona Muhammad utasema nabii wa uongo, na wewe nyamaza. Tukijaribu kuleta mchezo huyu bwana ilivyomuona, akiomba laana tunaisha sisi. Swali ala Rasulillah. Angalia watu wote wakanyamaza kweli, wakanyamaza na wakatii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mbele yao, akawauliza, jamani, nasikia nyinyi wageni wangu, mnasemaje? Bwana mmoja miongoni mwa mapadri ndiye alinyanyua mkono akamwambia, mimi nina swali Muhammad. Swali gani hilo? Akamwambia, Muhammad, wewe ulizaliwa kutokana na baba na mama? Akamwambia ndiyo. Daudi pia alikuwa na baba yake na akamwambia ndiyo. Musa pia alikuwa na baba yake na mama yake? Akamwambia ndiyo. Mbona Nabii Isa ambaye ndiye Yesu, mbona alikuwa na mama pekee hana baba? Swali langu, hivi sisi tukiamua kumwabudu huyu Yesu tutakuwa tumekosea wapi? Angalia swali hili linaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Mtume hajatoa jawabu, tanazala Jibril, anateremka Jibril. Jibril anateremka anamletea aya ndani ya surati Al-Imran aya nambari 59. Anamwambia nini? Kwanza anamwambia inna Allaha kareuka salamu ya Muhammadin, Mola wako anakutolea salamu Muhammad. Baada ya salamu anasema Allah, kuli ya Muhammad, sema uwaambie hawa, awaambie nini? Kamatali Isa inda Allah kamatali Adam, habari za Nabii Isa mbele ya Allah ni mfano wa Adam. Wote wawili waliumbwa kwa udongo, kisha wakaambiwa kuwa na wakawa. Aya hii inashuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na mapadri 70 ndani ya msikiti, tofauti na Waislamu wanakwenda makanisani. Jamani, hizi ni aibu. Tatizo kubwa Waislamu hatutaki kufanya dawa. Hivyo inshallah kuna haja ya Waislamu sisi kukomesha tatizo hili, kuna haja ya Waislamu kuungana katika kuifanya dawa.
Sema kwa jina la Yesu, simu yangu hii ina.